Mwenyekiti, tunataka tupate maoni yako nawe, au unaweza kutuambia nini kuhusiana na jukwaa hili ambalo mara hii linaendelea hapa katika viwanja hivi ama ukumbi huu wa Hotel Verde.
Ni sahihi kwamba unajua kama ambavyo awali lengo na madhumuni ya jukwaa hili ni kuona changamoto gani na fursa gani ambazo tunatakiwa kuzitumia, na ukumbuke kama huu ni mwendelezo kama ambavyo tulifanya mwaka jana na mwaka huu tumefanya kwa siku mbili, mwaka jana tulifanya kwa siku moja, kwa maana kwamba tumejikuta kwamba mbali ya yale maazimio ambayo tumetoka nayo nyuma, tumefanikiwa karibu, tulitoka na maazimio 14, 9 yametekelezwa na matano yamekuwa kwenye process, lakini bado tukawa tuna swala la COVID-19, vipi tunaweza kutoka sasa kwenda huko mbele na kulifanyia kazi swala hilo.
Kwa upande wenu ukiwa mwenyekiti wa ZATO, mwaka mmoja huu kutoka mwaka jana hadi mwaka huu, pengine mashirikiano yenu na serikali yako vipi?
Kwa ukweli tunasema mashirikiano yako mazuri na tuna cooperate, na uzuri wake kwamba utaona kwamba siku ya mwanzo umeona tulikuwa tuna mawaziri wawili pamoja na naibu waziri mmoja, na siku ya pili yani leo tulikuwa tuna mawaziri wawili na manaibu waziri wawili, plus siku ya mwanzo kwamba ni makamu wa pili wa rais ni mgeni rasmi ambaye pia amemwagiza waziri wa fedha kumwakilisha, kwa maana tulikuwa tuna mawaziri watatu plus mgeni rasmi makamu wa pili na naibu. Hiyo inakudhihirishia wazi kwamba ushirikiano wetu ni mzuri na serikali,
Pengine sasa ungesemaje, tunapitia katika kipindi hiki cha changamoto kidogo. Hapa kwetu sisi iko vizuri corona, alhamdulillah, lakini wageni huko kidogo ndio kuna changamoto. Pengine sasa mngezungumziaje kipindi hiki ambacho pia tukitambua umuhimu wa utalii katika nchi yetu?
na ndio maana kwamba tumeitisha hili kongamano ili kuona hatua gani za haraka, nini tufanye, kitu gani, ili tukitoka tutatoka na kitu ambacho tunashare na serikali kuweza kumove vizuri.
Unawaambiaje sasa wanachama wa ZATO wa jumuiya kwa ujumla?
Wanachama na matu operator tuzidishe mashirikiano, tuwe pamoja, na wale ambao sio members wa ZATO waone umuhimu kuja kujiunga na ZATO, kwa maana kwamba kukaa pembeni wanakosa nafasi ya kuexpress au kuzungumza yale ambayo wanayaona au wanayapitia ambayo yakapata sehemu pa kujadiliwa. Maana kama hivi mtu anaweza kuwa kumbe ana mawazo mazuri, ana fikra nzuri au ana changamoto, lakini kakaa peke yake. Na utalii lazima uchanganyike na watu, utembee, uone, ukae, mzungumze, uweze kubuni. Na kubuni maana yake lazima ushirikiane na wenzio, maana yake utakachokibuni nani akifanyie kazi, nani akihudumie.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.